Mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona tumefika kiwandani kwa marehemu bilionea Subhash Patel hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ni kwa ajili tu ya kuzungumza na msemaji wake ambaye anafahamika kama Abubakar Mlawa, atuambie ratiba nzima ya siku ya kesho ikoje kuelekea mazishi ya Patel. Lakini hapa pia tumekuta wafanyakazi wake hapa kiwandani walikuwa wanafanya dua kumwombea, kwa sababu inasemekana walikuwa wanafanya utaratibu huo tangu katika enzi za uhai wake. Sasa tutaongea na msemaji aweze kutupa ratiba kamili ya siku ya kesho, alafu Global TV Online tunaahidi kuendelea kuletea matangazo ya moja kwa moja.
Taratibu za mazishi tayari zimekamilika. Kwa hiyo tumepanga kwamba taratibu zitaanzia pale msikitini mtaa wa Kisutu, karibia na Kisutu Secondary School. Tutafanya taratibu kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Tutatoa fursa kwa viongozi wakuu wa serikali na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Baada ya hapo tutakuja kiwandani hapa kwa ajili ya kuwapa nafasi wafanyakazi wote wa viwanda vyake vilivyokuwa Mikocheni na wale wawakilishi kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Zanzibar kwenye mahoteli, na wanaotoka kwenye mahoteli yetu walikuwa Dar es Salaam White Sand Hotel na Secret Hotel. Kwa hiyo tukishafika hapo wafanyakazi watatoa heshima ya mwisho kwa bosi wetu Bwana Subhash Patel. Baada ya hapo tutaelekea katika eneo la mazishi ambapo ni pale Kijitonyama karibia na chuo cha uandishi wa habari cha TSJ. Taratibu za mazishi, yeye kama alivyokuwa ni dhehebu la Hindi la Swaminarayan, kwa hiyo atafanya mila na tamaduni za kwao kwa ajili ya kuweza kumzika kutokana na taratibu zao kwa ajili ya kuchoma. Kwa hiyo yeye hatutomzika kama alivyosema mwenyewe kwamba yeye ni Muhindu, kwa hiyo tutafanya utaratibu wa kuchoma. Yeye wakati wa uhai wake, yeye mzee Subhash Motibhai Patel alikuwa ni kiongozi wa Hindu katika dhehebu la Swaminarayan. Kwa hiyo na taratibu zao ni kwamba mtu anapofariki, kwa hao wenzetu ambao ni wakubwa, basi mila na tamaduni huwa hufuatwa, ikiwa pamoja na kwamba ni kwa ajili ya kuchoma ile maiti. Na uzuri ni kwamba yeye mwenyewe alipokuwa hai aliweza kutengeneza ile eneo kwa mfumo wa kisasa, kwa maana ya gesi, kwa maana ya waumini wake wachomwe, na hata yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba endapo atafariki siku yoyote, basi na yeye aweze kutimiza mila na tamaduni za Kihindu kwa maana ya kuchoma. Kwa hiyo tutafanya taratibu zote kama ni za kiserikali, za kiofisi, lakini baadaye tutawaachia wao wenyewe viongozi wa dini ya Swaminarayan wa Hindu wao ili kwa taratibu zao za kuweza kumaliza shughuli nzima za mazishi kwa maana ya kuchoma mwili wa Subhash Patel. Viongozi ambao watakaohudhuria mpaka sasa hivi tumewasiliana kwamba kuna rafiki yake na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, yeye naye atakuwepo. Tunatarajia vile vile kuwepo na labda rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ingawa hajaconfirm, lakini mawaziri kadhaa wameshasema kwamba watakuja, wakiwepo mawaziri wa viwanda na biashara na mawaziri wengine. Kwa hiyo tunaendelea kupokea confirmation za kwao ili kujua ni viongozi wangapi watakaokuja. Na vile vile tumetoa fursa kwa watu mbalimbali watakaoweza kujaliwa kufika, basi ni ruksa kuja kufika hapa kwa ajili ya shughuli za mazishi. Wakati mzee akiwa anaumwa, sisi wafanyakazi wake katika maeneo yetu yote tulikuwa tuna utamaduni wa kumuombea dua ili Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia na kupona. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa ya kifo, tumeweza kufanya sala jana kwa ajili ya kumuombea, na leo tumekamilisha sala na kesho tutafanya sala nyingine ya mwisho ili yeye mwenzetu, baba yetu, bosi wetu na kiongozi wetu, ili akalale mahala panapostahili na kumwaga safari yake ya mwisho.
Sala hiyo imeendeshwa kwa mfumo wa imani gani?
Sala yetu toka tulivyoanza wakati anaumwa tulikuwa tunafanya madhehebu yote, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa habagui achagui. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa upande wa Hindu alikuwa anafanya sala, Waislamu tulikuwa tunafanya sala, pamoja na Kristo tulikuwa tunafanya sala. Kwa hiyo maeneo yetu yote, katika viwanda vyetu vyote, katika mahoteli yetu yote, hata mikoani nao walikuwa wanafanya sala kwa ajili ya kumuombea. Na hata jana baada ya taarifa ya msiba nao wanaendelea na maombi yao mpaka kesho. Na taratibu za kwetu za msiba huu ni kwamba tutamaliza msiba rasmi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo hata hiyo kesho katika shughuli ya msiba hakutokuwa na salamu zile, bali salamu zitatolewa siku ya Jumamosi. Tutatoa taarifa ni wapi ambapo tutakafanyia hitimisho hilo la msiba huo.
Mtazamaji wa Global TV Online, awali tulipata nafasi ya kufika nyumbani kwa marehemu Subhash Patel eneo la Posta hapa jijini Dar es Salaam, na tulishuhudia watu mbalimbali wakiwa wamefika msibani, akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye amefika pale kwa ajili ya kutoa neno la faraja kwa familia, akiwa ameambatana na viongozi wengine wa serikali pamoja na Watanzania ambao wamefika kwa ajili ya kutoa faraja kwa familia ya bilionea Subhash Patel.
Uliyetoka kumsikia ni msemaji wa kampuni ya Mutsan, pia alikuwa ni msemaji wa Bilionea Patel katika enzi za uhai wake, pamoja na kwamba alikuwa pia msaidizi wake. Anafahamika kama Abubakar Mlawa. Alikuwa anazungumza na waandishi wa habari hapa kutoa ratiba nzima ya siku ya kesho jinsi ilivyo kuelekea siku ya mazishi ya Bilionea Patel aliyepoteza maisha siku ya jana. Amezungumzia suala zima la imani aliyokuwa nayo Patel na kusema kwamba yeye atazikwa kulingana na imani yake, yani watamchoma moto kisha watayachukua majivu yake. Uliokuwa unitazama ni Global TV Online. Mimi ni Felista Masai. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Tunaahidi itakapofika kesho Alhamis tutakuletea matangazo ya moja kwa moja katika msiba wa Bilionea Subhash Patel.
Global Publishers inakuja na ofa kabambe. Ofa kabambe. Ya punguzo la asilimia 25 kwa wafanyabiashara wote, wale wakubwa na wadogo, katika msimu huu wa sikukuu ambapo utapata nafasi ya kutangaza biashara yako Global TV Online, Plus 255 Global Radio, social media pamoja na magazeti. Mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 82 64 88 au 0687 09 09 31. Na ndio maana tunasema pesa kidogo, biashara kidigitali. Njoo pokea ofa. Ofa hii ni kwa ajili yako, usikose.